Hizi idea unazipata ukiwa na mood gani? Labda naweza nikasema hivyo, ama ndo hiyo karama tu?
It's godly. Nadhani ni Mungu tu, ni karama tu. Na watu wengine wanadhania labda ili kukuwa na idea nzuri lazima ukajifungie sehemu, labda uende kwenye kisiwa Maldives huko au wapi.
Yeah.
Lakini wewe umekuja hapa, mmekuja hapa, nikamwambia subiri dakika moja.
Eh.
Pale mimi naandika scene pale.
Okay.
Eh, eh.
Yeah. Niliobserve hicho kitu.
Did you?
Eh.
Pale naandika scene. Sasa jamani hapa isije nyie mkaondoka hapa na mimi kichwani kikaa kimepotea.
Eh. Yeah.
Kwa hiyo ni mazingira tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Naweza nikawa hapa, naweza nikawa hapo nje, naweza nikawa kwenye foleni, wazo tu likaja na hapo hapo nikaanza kukimbia nalo, nikaona hii mbona linalipa, mbona linatija, mbona linaenda, na ikawa hivyo.
Sawa sawa.
Saloon, wakati nafanya saloon ya Mama Kimbo kama kazi yangu ya kwanza, nikiri haikuwa idea nyepesi, kwa sababu umeingia contract na media kubwa ambayo wana matarajio ya kupata vipindi vyao na vyenye ubora, na show ilikuwa iko centered sehemu moja, kwa maana ina saloon, kwamba it's a saloon show.
Mm. Okay. Yeah. Mm. Sawa sawa. Mm. Okay. Hapo hapo saluni.
Wewe unaandika nini kwenye niliuliza hilo swali.
Hapo.
Wewe utaenda kuandika nini kwenye saluni watu waelewe?
Ehe. Eh. Okay.
I was trembling by then, nakumbuka natetemeka, lakini it was an opportunity I wanted so bad.
Mm. Yeah. Yeah.
Nikaambia jamani, mimi nitaandika navyo vya kuandika. Mbona ufanani? Yaani unavyojieleza na hivi unavyotuambia utaenda kuviandika, totally two different things.
Eh. Yeah. Of course.
Nikamwambia hapana, nitafanya tafiti, nitauliza, nita nini, kwa sababu saloon it's saloon ya wanawake.
Yeah.
Kwa hiyo lazima ujue zile untold stories za ndani za kule kwenye saluni kuna kuwaga na nini.
Yeah. Okay.
Of course watu tunajua saluni ni umbea.
Yeah.
Je, episode zote 120 nitaandika umbea?
Haiwezi kuwa.
Hapana.
Haiwezi kuwa.
Kwa hiyo lazima utengeneze zile excitements ambazo mtu atataka kuona episode, atataka kuona show kila inapokwenda hewani.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye saloon pale, mimi kwangu kiukweli nilisema navaa daruga na naingia ulingoni.
Sasa.
Na watu walikuwa wananicheka, wananiambia hivi kweli kwenye saloon unaweza ukaleta kitu?
Mm.
Na kuna mtu mmoja aliwahi kuniteta, tena ni msanii tu mkubwa, aliniteta mimi nikiwa hapo hapo, yani tumekaa wote pamoja.
Mm.
Nimesikia kuna kazi imepita lakini ni ya saluni. Eti inaitwa saluni sijui ya nini nini nini.
Eh.
And I was there na mimi ndo mwenye hiyo show ya hiyo Ajui.
Eh. Alikuwa hakujui. Eh.
Tutaona itakavyokuwa. Saluni kuna kitu gani atakacholeta huyo mtu, sijui na nini.
Eh. I see.
Jamani, kumbe ni mimi hapo ndo naambiwa hivyo, kumbe itakuwaje? Kwa hiyo yote ilikuwa ni katika kunipa morali zaidi ya kwenda kufanya kitu kikubwa zaidi.
Yeah.
So kwenye saloon show ilikuwa centered sehemu moja ndani ya saloon, na tuliweza kuexplore episodes 128 na nikatoa mastaa pale, Mama Kimbo na wengineo.
Mm. Sawa. Okay, big time. Na sasa hivi tumeona kuna namna fulani ambayo game imechange, naweza nikasema hivyo, kutokana na teknolojia. Ya tumeona Kombolela inaruka kupitia Azam TV, lakini pia Jive kupitia Showmax, tumeelewa vizuri.
No.
Watu sasa hivi wanafanya kazi zao kupitia YouTube.
Ndio.
Umeona teknolojia imechange na vitu kama hivyo. Watu soko lao sasa hivi linaenda YouTube. Haikutikisi kwa namna moja ama nyingine?
Wala kwa nini nitikise?
Yeah.
Wala hainitikisi kwa sababu hii keki ni kubwa.
Okay.
Hii keki ni kubwa na nimekuja kugundua kwamba kila sehemu kuna soko lake.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo watu wa YouTube wana watu wao na wamefanikiwa, and I'm happy for them.
Mhm. Mhm. Yeah.
Na wafurahia sana kiukweli.
Sawa sawa. Mm.
Watu ambao wako kwenye TV wana watu wao na wamefanikiwa na nawafurahia sana. Watu ambao kwenye app wana watu wao na wamefanikiwa na nawafurahia sana.
Mm.
Kikubwa ni kutengeneza kazi bora ambayo itamfanya mtu ageuze shingo na kuangalia, akutafute popote ulipo.
Sawa sawa.
Wakati tunazungumzia kazi za labda za YouTube, mimi mwenyewe pia naangalia za YouTube.
Mm.
Naangalia sana zile ambazo zimenikonga, nazitafuta, naangalia.
Yeah. Mm.
Kwa mfano za kakaangu Madebe, napenda, naenda naangalia.
Mm.
Tena yeye amefanikiwa katika namna kubwa sana, labda nimpe pongezi katika namna yeye, nampa maua mengi sana.
Mpe maua yake. Mm.
Yeye amefanikiwa katika namna ya upekee sana sana sana.
Yeah.
Madebe anaweka filamu ya dakika 60 na unakuta inakuwa trending. Sio kitu kidogo.
Sawa sawa. Yeah.
Tumezoea kuona video za muziki ambazo zinakuwa dakika 2, dakika 3 zitakuwa trending, lakini sio kitu cha dakika 60.
Mm. Yeah.
So yule amefanikiwa katika namna kubwa sana na ameweza kupave the way kwa watu wengine kuweza kuingia YouTube.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo mtu kama mimi siwezi kukurupuka Kudandia soko la nani?
Okay. La madebe.
La madebe. Ama njia ya kutengeneza nani? Madebe. Kwa hiyo na hata kama utataka kuingia kule, lazima uje na kitu ambacho kitawashangaza watu. Watu wengi wanadhani kutengeneza YouTube, kazi za YouTube basi ni kutengeneza kazi labda za bei rahisi, labda za zero budget, labda zisizokuwa na ubora mkubwa, wanavyodhani.
Yeah. Yeah.
Lakini kama kweli wewe unatamani kutengeneza kitu bora, basi hata kwenye YouTube pia utaingia katika namna ya kutengeneza kitu bora, sio katika kujipeleka au kujisogeza tu ili mradi uende.
Yeah. Sawa sawa. Yeah.
Kwa hiyo hizo platform zote ambazo umezungumza kweli zina watu na zinaangaliwa, kwa sababu kama TV ingekuwa imepoteza watu, Azam wasingekuwa wanatoa mahela kutufanya sisi tuende kufanya production, wangeacha kwamba jamani, kila mtu yuko YouTube sasa hivi.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba kila mtu ana soko lake.
Sawa sawa. Ana keki yake.
Yeah, kwa hiyo sisi tutakutana huko juu. Yeah.
Siku moja I was talking with my phone, akaniambia kwamba yeye anaona kwamba Kombolela ya Abdul Writer ni anguko la Jua Kali ya Lamata. Unaizungumza vipi hii statement yake?
Yaani hayo ni maoni ya rafiki yako.
Yeah, aliniambia hivyo.
Na
Nikasema nikipata time nitazungumza na mwandishi wa Kombolela kwa sababu yeye anazungumza kwamba sasa hivi Kombolela ndio talk of the town. Imekuwa na vitu vingi ambavyo vina grab attention yao. Nikasema ngoja ni kweli hili ni bomu hili linasema hili ni bomu hili la Jua Kali.
Hapana. Hapana, linakuwaje bomu la mtu mwingine? Kombolela itakuwa bomu la Kombolela yenyewe. Yeah, haiwezi kuwa bomu la mtu mwingine kiukweli kabisa, kwa sababu
Yeah.
hizi ni genre mbili tofauti.
Okay.
Yeah, kila mtu ana kitu chake anachokileta kwenye soko. Kila mtu ana, mimi kuna hadithi nimeamua kuipitia, kuileta, na yeye kuna hadithi ameamua kuipitia, kuileta.
Yeah.
So tunakutana huko sokoni na wadau ndo wanaamua.
Yeah.
Lakini pia hata katika sehemu za kuruka haturuki pamoja.
Yeah. Haruki pamoja. Kila mtu ana njia yake.
Huyu mashariki, mimi magharibi. Sasa naendaje kuwa bomu la mtu aliyekuwa magharibi?
Sasa hiyo ni mitazamo ya watu kutokea nje.
Oh, okay.
Na ndio maana nikataka nipate comment yako pia.
Mitazamo ya watu. Nadhani mitazamo ya watu na tuiache hivyo, waendelee kutizama watu tizama.
la Blaza Abdul, kwa sasa hivi ukizingatia mtandaoni, mitaani, ukiachana tamthilia yako ya Kombolela, tamthilia gani ambayo unaona kwamba yes, hii ni tamthilia ambayo yani wasipoizungumzia Kombolela basi wanaizungumzia tamthilia hii?
Naam. Naam. Oh, zipo tamthilia nyingi na ambazo mimi naangalia nyingi.
Moja.
Ya, sasa moja.
Yes, katika hizo nyingi lazima kuna moja ambayo unaona hii ndio option ya Kombolela.
Naangalia nyingi. Sababu si mwandishi. Kwa hiyo naangalia nyingi. Na siwezi kusema naangalia moja, hapana. Au napenda moja, hapana.
Yeah.
Naangalia nyingi na nazipenda na najifunza kutoka kwenye hizo tamthilia.
Kwenye hizo nyingi, kwa hiyo bado hujaona ambayo kwamba yes, baada ya Kombolela kitu chote lazima kuna side moja, kuna side 2. Na ndio maana kuna moja, kuna mbili, kuna tatu mpaka 10. Tukichukua YouTube sasa hivi tukaingia kwenye numbers hapo, utaona kwamba kuna hii inafuatiliwa, hii inafuatiliwa, inafuatiliwa. Ukiachana na Kombolela kwa sasa hivi, unaona ni kazi gani ambayo inakuja au inakuja nyuma yako, unaona da, hii kazi inakuja hii, nikisipokaza Kombolela huenda mwezi ujao hii inakula namba pale juu.
Well, bahati mbaya mi sipo YouTube. Kombolela haipo YouTube.
Yeah, okay.
Yeah, haipo YouTube, yeah.
Haipo YouTube.
Kwa YouTube ni watu wanaiba, wanapachika huko maharamia, sio mimi.
Inaruka Azam. Oh.
Yeah. Lakini pia mimi bado sijafanya tafiti ya kujua nani yuko mgongoni mwangu ama nani mimi niko mgongoni mwake, yeye kanitangulia na vitu vya namna hiyo.
Okay.
So labda after this interview I should take my time and kupitia sasa kwamba hey, jamani niko kwenye riadha na nani na vitu vya namna hiyo.
Yeah. We'll be back. Tunaacha kiporo hicho.
Kiache kwa kweli.
Okay, sawa. Lamata ni producer pia ambaye of course na.